Watoto wa kike wakienda kuwatembelea shemeji zao ambao walooa dada zao, ndani ya majumba kunaharibika. Wallahi mimi nitatoa kisa kimoja kwa sababu napenda kutoa visa watu waelewe kidogo. Kuna binti mashallah aliolewa, taqiya, jamila, tayyiba. Ni binti ambaye alikuwa ni mcha Mungu shekhe, alikuwa ni mzuri shekhe, ana tabia njema shekhe, na mume alimpendea hicho. Baada ya kumuoa akaja akakaa naye kwa uzuri shekhe. Yule binti ikawa anapenda familia ya mume wake, yule binti ikawa anamuheshimu mumewe, yule binti ikawa anafanya kila la kisheria analoambiwa na mume wake. Waliishi kama mwaka mmoja hivi ndani ya nyumba, ni kama ni janna, kama pepo yani. Siku hiyo binti akapokea mgeni ambaye ni dada yake. Alipokuja tu yule dada yake akakaa pale kama wiki mbili tatu hivi. Basi baada tu ya yule dada kuondoka, yule mwanamke ndani ya nyumba alianza kubadilika, ikawa haeleweki. Tatizo liko wapi sasa? Kumbe kuna mawaidha amepewa na yule dada yake, anamwambia huyu ni mume ukuzaliwa naye tumbo moja, na ukumbuke huyu mume alikuwa tayari ashaoa mke wa kwanza, kumbuka ana watoto, na hii mali ambayo kwamba ipo kwa mume wako, atakapokufa basi jua hii mali itagawanywa kwa watoto wako na watoto wa yule aliyeachwa. Sasa huyu mwanamume lazima tumfanye zuzu. Ehe, uzuzu wake unakuja vipi? Lazima tumkoroge na madawa ya kishirikina. Wallahi niko juu ya mimbari na hichi kisa ni cha kweli kabisa. Mwanamume akaanza kulishwa madawa shekhe, hali ya kuwa hajui, maskini ya Mungu. Kapewa yale madawa, kachanganyiwa madawa mpaka ikafikia mahala sasa ndani ya nyumba utawala ukabadilika. Mwanamke ndiye ambaye anayemuongoza mume wake, sio mume mwenye kumuongoza mke tena. Ile pesa anayokuja nayo shwa, mke ndo mwenye kumpangia, hii pesa utafanya hivi, hii utafanya hivi, hii utafanya hivi. Ikawa mama yake mzazi anapata shida, ndugu zake wanapata shida. Kwa sababu gani? Tayari ile fedha imeingia mikononi mwa mke wake, na mume tena hana sei kwa mke wake. Mama huku ulalamika, bwana mwanangu, mbona siku hizi hutuangalii kama kitambo? Ah, mama bwana, wakati mwingine mnatakiwa mjipange na mfikirie bwana, maisha sahihi magumu sasa. Mwanzo mimi nilikuwa peke yangu, lakini sasa nina mke bwana. Kwa hiyo pia hebu nieleweni. Wakati ikawa mambo yameanza kubadilika, ikafikia mahala mpaka mume akaamua kumfukuza mama yake na ndugu zake. Unaona matatizo hasa, unaona matatizo sasa. Inapofikia mahala ikawa yule mume anamwambia mke wake, mimi hata ndugu yako fulani simtaki akanyage ndani ya nyumba. Wewe mwanamke watakiwa useme sam'an wa ta'a, nimesikia na kutii mume wangu. Kwa sababu gani? Mume anahitaji kuitengeneza nini? Nyumba yake. Bali hata mama akiwa ni mkorofi, ikiwa amekataa asikanyage ndani ya nyumba, asikanyage. Anakanyagia nini sasa? Lakini leo haya tunayaona kwamba hayatufai kabisa sisi.